Fuga nguruwe kama Mbeya. Niko sahihi?
Uko sahihi, uko sahihi kabisa.
Kwa nini? Lakini kuna nguruwe nyingi sana.
Wanafuga sana,
Lakini hata kule Songea kuna dadangu mmoja nilienda kumtembelea.
japo
Alikuta na zizi kabisa nyumbani kwake la nguruwe.
sehemu zingine wanakuwa kweli wana mfugaji, anakuwa ni mfugaji amewekeza sana kwenye hiyo nani, lakini kwa kule Mbeya unakuta kila nyumba ukipita ina wawili mmoja, wawili mmoja, wawili mmoja.
Mm, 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 mm. Mmoja, wawili, mmoja.
Kwa hiyo wanawafunika hata wale ambao utakuta ana zizi kule.
Mm. Ana zizi kubwa la na kilo moja sasa hivi ni shilingi ngapi?
Kwa kule sasa hivi wanafanya shilingi ngapi? 7,000 sijui, 7,000 kama
Ina maana sio bei kubwa kama nyama ya ng'ombe. Nyama ya ng'ombe
9,000 sasa tunanunua, tunanunua sisi 9,000
Mbeya 9,000. 9,000. Kwa hiyo nguruwe kule ni nafuu zaidi kuliko, ina maana ni wengi zaidi, ndio maana wako cheap.
kuliko ng'ombe. Inawezekana sasa hivi tunanunua 9,000 bei ya nyama ya ng'ombe.
Mm. 9,000. Tatizo lako hili ulipata lini?
Tatizo langu mimi nilipata ilikuwa 2018 nafikiri mwishoni.
Na kilichokufanya ugundue ni nini?
Kilichonifanya nigundue, niliumwa.
Mm.
Mimi huwaga nakaa muda mrefu sana bila kuumwa.
Bila kuumwa.
Sasa niliumwa, baada ya kuumwa
Mm. Mm.
ilikuwa ni UTI, ikawa haijapona.
Mm.
Nikatumia dawa haijapona, nikatumia tena haijapona.
Mm. Mm.
Hata nilipoenda kupima
Baada ya kugundua umeumwa, dawa gani ya kwanza ulianza kutumia?
ni zile zile ARV.
ARV. Okay.
Sikutumia dawa nyingine.
Mm.
Nilipokuwa tu nimeumwa, kwanza nilipopima walivyogundua wakani, sasa kuna daktari mmoja akasema, wewe tayari una tatizo,
Mm. Mm. Mm.
lakini
Mm.
ilikuwa nzuri uanze dawa mapema kabla athari hazijaanza kuwa kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alivyonishauri hivyo, baadaye ikabidi nichukue hatua.
Mm.
Sasa nilivyoenda kutaka kuanza dawa, wale wakataka kunikatalia kwa sababu sikuwa na ishara yoyote
Mm. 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 Inayotambulisha kwa mtu huyu ni
inayotambulisha. Kwanza wakaanza kuniuliza, wewe ni nini sasa kimekufanya wewe mpaka umekuja kupima?
mm. Mm.
Nikamwambia niliumwa tu.
Mm.
Kwa sababu ulifiwa na mke, ulifiwa na mtoto.
Mm.
Nikamwambia niliumwa tu.
Mm.
Baadaye daktari akasema tupime, nikamwambia pima.
Mm.
Kwa hiyo baadaye wakaniambia wewe bado hutaki kuanzishwa dawa. Nikasema mimi nataka nianze dawa.
Mm.
Kwa basi wakaniandikisha pale, nikaanza dawa.
Mm.
Lakini sikuwa na ishara yoyote
Inayomfanya huyu mtu ajulikane kama
kwa sababu nilikuwa mwili uko vizuri na hapo natembea mwenyewe,
umefanya shughuli zako mwenyewe.
nafanya shughuli zangu mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo niliendelea hivyo,
Mm.
hata sikuweza, ni kipindi kimoja tu ilinipiga ile homa,
Mm.
ilinifanya nikalala kama siku mbili.
Mm.
Lakini baada ya hapo
Unaweza ukanisaidia kwa nini Mbeya watu wengi wana hata wakubwa wameandika Mbeya, Iringa inaongoza.
ndio
Changamoto hasa ni nini ya Mbeya kuwa na maambukizi? Tatizo ni ile hali ya baridi, tatizo pombe? Maana nimekaa pale naona watu wengi ya saa 10 wanakunywa sana pombe. Tatizo ni nini hasa kwa
Mbeya tuseme tatizo la pombe pia lipo,
mm, mm,
lakini lifestyle, yani ule mfumo wa maisha wa watu wa Mbeya ni watu wa kupenda sana starehe starehe.
mm. Ah, ni watu wanapenda sana starehe.
Lakini mfumo wa vyakula wanavyokula ni vichocheo
Mm, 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 mm,
vya kufanya miili yao iwe active muda wote, karibu muda wote, pamoja na hiyo hali ya hewa uliyoisema.
mm, mm.
Ambao ni
Ule ubaridi ubaridi.
ubaridi unashawishika.
Vyakula wanavyovipata vingi natural na miili inakuwa iko vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kweli kwenye matatizo ya pengine upungufu wa nguvu za kiume hata wanawake zipo, lakini ni kwa sababu ya huu mfumo ambao sasa hivi maisha tunayoyaiga ya kizungu haya
Mm. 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 Mm.
ndio unapelekea sana.
Mm.
Lakini kwa wale ambao hawatumii sana vyakula vya kizungu, wanatumia vile vya asili, wako vizuri,
Mm. Mm.
wako vizuri